Sajenti Rehema Mchilo.
Ndio.
Okay, kuna tunaona watu wanaongeza vitu kwenye magari. Kwa mfano utakuta bajaji mpaka mbele ameweka kioo cha giza au gari tu mpaka mbele ameweka kioo cha giza.
Ndio.
Hii imekaje? Tuanzie hapo. Kwa hiyo kuna vitu barabarani tunakutana navyo, tuna sasa ipo kisheria mtu kipaka kioo cha mbele anapiga tinted.
Hapana, chombo chochote cha moto unapaswa kutumia kama vile ulivyo kinunua. Kwa mfano hasa yanayotoka nje, pengine umenunua gari nje ya nchi, unakuta kioo ni cheupe kabisa, hakina chochote, lakini wewe ukaja kuongeza kitu chochote kingine, uweka tin-ted na vitu kama hivyo, ni makosa kisheria, kwa sababu unakuwa umeongeza kitu kingine ambacho hakistahili kwenye gari.
Okay.
Sambamba na wengine wanaenda mbali zaidi, anaweka mataa mengi, yani taa zinakuwepo zipo, lakini anaongeza tena taa zingine bila kujua kwamba hizi taa zinaweza zikawa ni chanzo cha ajali, kwa sababu hujui unayepishana naye, pengine taa zikamzidi hata yule unayepishana naye, ukasababisha baba akapoteza uelekeo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hakuna sheria inayomruhusu mtu kuongeza mataa mengi kwenye chombo chake cha moto au kuziba mpaka kile kioo cha mbele. Ni kila mtu anapaswa kutumia gari lake kama vile ambavyo limetengenezwa.
Oh. Lilivyokuwa. Sasa bwana, sisi huku barabarani tunakutana na changamoto nyingi. Moja ya changamoto ambayo mimi binafsi nakutana nayo hasa wenye magari makubwa, hizi type za Land Cruiser, kuna hivi ving'ora. Sasa unaweza kukuta tu namba tu, sasa sisi hatufahamu namba ya kawaida tu T ngapi ngapi ngapi, tu, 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 tu. Sasa kila mmoja sasa huku barabarani ving'ora vimekuwa vingi. Sisi tunatambuaje kwamba huu ni msafara au huyu aliyeweka, yani magari gani tuyape kipaumbele humu, au kila mtu akifunga tu king'ora akipiga piga humu hivyo, yani tupishege tu.
Sahihi ndugu mtangazaji, magari ambayo yanaruhusiwa kuwa na ving'ora ni magari yote ya dharura, yaani magari ya polisi, zimamoto, ambulance, magari ya jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini magari ya magereza na majeshi yote, lakini pia magari ya viongozi wakubwa wa nchi wanaruhusiwa kuwa na ving'ora kwa ajili ya udharura ambao wako nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbali na viongozi wa nchi, kuna watu ambao wanatumia ving'ora lakini kwa kuwa na kibali maalum kutoka kwa waziri. Kwa sio tu viongozi wa nchi, kuna watu baadhi wanatumia vile vimulimuli lakini kwa kupata kibali maalum kutoka kwa waziri mwenye dhamana. Sio tu kila mtu anajiwekea kimulimuli ili mradi hana kibali na nini anaweka kimulimuli. Watu wanatumia lakini mpaka uwe na kibali. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya operation na kuwabaini ambao wanaweka vile vimulimuli bila kufuata taratibu. Na tunapobaini tunachukulia hatua. Kama umekuwa ni shahidi ndugu mtangazaji, mara nyingi huwa tunaendesha hizo operation mpaka sasa hivi tunafanya hizo operation kuhakikisha wale wote ambao wana vimulimuli ambavyo hawapo kisheria vinatolewa, lakini wapo ambao sio viongozi wakubwa wa nchi wanatumia vile vimulimuli na wameruhusiwa kwa sababu wana vibali kutoka kwa waziri husika.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tukutana barabarani ukaweza mtu akawa na kibali, inabidi tu tutii sheria bila shuruti.
Na kuwa na kibali sio tu unakuwa na kibali kwamba yani wewe umeamua njenga na gari yako unaenda kupata kibali. Ili upewe hicho kibali pia kuna vigezo vinazingatiwa.
Ndio.
Pengine labda wewe labda ni mtu tuseme mtu mashuhuri, unaweza kukuta ni mkurugenzi au ni nani, kulingana na udharura wako na kile na ile kazi unaoifanya.
Ndio.
Unahitajika kupewa kumiliki kimulimuli, utatumia kimulimuli na utapewa kibali, lakini sio tu mtu umeamua, kwa sababu sasa hivi tunafahamu kuna changamoto sana ya foleni foleni kwa ajili ya matengenezo na nini.
Foleni,
Unajua kunapokuja maendeleo yanaambatana na changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto tunazipokea, lakini kuna baadhi ya watu wanaona yani ni kero kwake. Anaanza kuvunja sheria kwa kuchukua kimulimuli akaweke mradi tu apishwe tu njiani, huku akiwa anajua kwamba kibali hana, na kufanya hivyo ni makosa, kwa sababu unapoweka kimulimuli maana unawapa watu attention, na attention hiyo inatakiwa iwe na sababu ya msingi.
Ndio. Ndio.
Sio tu huna sababu unaweka kimulimuli wala huna kibali, ni kosa kisheria, na unapobainika unachukuliwa hatua. Ndugu mtangazaji.
Wito tuelekea kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 29. Unawaambia nini Watanzania kuelekea hapo?
Kabla sijatoa wito, kwanza nirudi nyuma kwenye swala la stika. Tumezungumza namna ya kuingia kwenye mfumo, kupata control number na kupata stika nda kwa usalama, lakini kuna watu wana maswali wanaona, je, mimi pengine ni mtu anamiliki chombo cha moto lakini hana simu janja, pengine hata hana hata hiyo kompyuta, anafanyaje? Kikosi cha usalama barabarani kupitia wakuu wa usalama barabarani wa mikoa kuna madawati Ya wakaguzi wa magari. Kwa hiyo yoyote ambaye ana uhitaji wa stika, pengine ana chombo cha moto lakini hana namna ya kuingia kwenye mfumo, fika kwa kituo cha polisi utapewa msaada. Lakini pia unaweza kwenda hata stationery ukaomba, wakaingia kwenye mfumo wakakutolea. Mbali zaidi, pengine wewe ni mmiliki lakini una dereva, dereva wako ana simu janja, wewe huna, mwambie dereva aingie kwenye mfumo, mpe taarifa zako, atapata. Kwa hiyo hii kila mtu huduma inamfikia hata kama hana simu janja. Na wito wangu ndugu mtangazaji, tunafahamu tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu.
Ndio.
Wito wangu kwa jamii kwa ujumla na Watanzania wote ikiwemo na mimi mwenyewe ni kulinda na kudumisha amani, utulivu na usalama katika kipindi chote cha ukaguzi, kwani ndio msingi wa mafanikio yetu.
Ndio. Ndio.
Bila kuwa na amani na utulivu wala kulinda huu usalama wetu, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tulinde amani yetu, lakini pia tuwe watulivu na tulinde usalama wetu kipindi chote cha ukaguzi. Tupige kura kwa amani, basi tuwe salama.
Wewe unatambuaje huko barabarani kwamba hii gari imefanywa ukaguzi?
Hapa awali nimezungumzia ukaguzi wa lazima ambao mmiliki lazima aufanye kabla ya kuingiza chombo chake. Hapa nimetolea mfano, pengine gari limetoka, umenunua labda pengine umetoka nchi nyingine kuja hapa Tanzania, kabla hujaanza kulitumia ni lazima ufanyie ukaguzi. Na baada ya kuthibitishwa na mkaguzi wa magari kwamba gari hili liko sawa, utapewa vehicle inspection ndio kwa ajili ya kwenda kufuata taratibu zingine, kupewa namba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo gari linapokuwa jipya, ili ujue kwamba hili gari limekaguliwa, lazima awe na namba za usajili.
Ndio.
Na ndio maana ndugu mtangazaji, hapo nyuma tulikuwa tunafanya sana operations za kuwakamata watu wanaotembelea chassis number. Gari ikiwa na ile chassis number, ina maana haijafanyiwa ukaguzi bado. Kwa hivyo anatakiwa alipeleke katika vituo vya ukaguzi kwa wakaguzi wa magari aweze kukaguliwa, ndipo aendelee na taratibu zingine. Yaani TRA hawatoi namba ya, hawampi mtu ile ruhusa kwenda kuweka namba bila kuwa na ile vehicle inspection.
Kwa hiyo ni kosa kutembelea gari na chassis number.
Ni makosa kwa sababu tena kwa bado halina usajili. Ina maana halijapita hizi stage ambazo nimezungumza hapo awali. Na umeniuliza swali unasema kwamba ni namna gani askari anaweza kufahamu kama hili gari limekaguliwa.
Okay, yenye namba ndio, sawa.
Askari anafahamu kwa sasa hivi kupitia zile post machine zetu. Ukiingiza namba ya gari unajua kabisa hili gari limekaguliwa na kupatiwa stika yanaenda kwa usalama. Kwa sababu ili nijiridhishe kwamba hili gari limekaguliwa, pengine labda lilinunuliwa mwaka jana. Labda kuanzia mtu amekagua hilo gari lake ni mwaka jana, umeshapita mwaka tayari, ana wajibu wa kukagua tena gari lake, kwa sababu sheria inamtaka mmiliki au dereva kufanya ukaguzi wa kina wa chombo chake kwa mwaka walau mara mbili.
Ndio. Ndio.
Yaani ikishindikana hata ni mara moja, lakini mara mbili, ili uthibitishe ubora wa chombo chako, kwa sababu tunafahamu gari ni chombo cha moto. Inaweza kupata hitilafu yoyote ambayo wewe usione kama ni hitilafu kubwa, ikaja kusababisha madhara baadaye, ukaja kujuta kwa nini sikuikagua awali. Kwa hiyo sheria iliona hili, ndio maana ikaweka utaratibu wa kukagua vyombo kwa mwaka walau mara mbili. Sasa sisi Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani, ndio maana umewekwa huo utaratibu kwamba gari ikaguliwe walau hata mara moja kwa mwaka na kupatiwa stika yanaenda kwa usalama. Kwa hivyo sisi kama askari wa usalama barabarani, ili kujiridhisha kwamba hili gari limekaguliwa, lazima tukague, je, lina stika yanaenda kwa usalama?
Za kubandika bado tunabandika. Sijui sisi tunachafua vioo pale.
Hapana, kwa sasa hivi ndugu mtangazaji, kidogo mambo yamebadilika.
Ni ikoje?
Unajua kila siku tunavyo teknolojia inakuwa na maboresho ya mifumo na nini. Zamani ilikuwa unaenda unapeleka gari mwenyewe kituo cha polisi pale kwa wakaguzi, anakukagulia kwa macho then anakupa stika unaenda kubandika.
Kubandika ndio.
Lakini sasa hivi imekuwa kidogo na mabadiliko, stika zote unaomba kwenye mfumo na inakuwa kwenye mfumo kama ilivyo bima. Yaani anachofanya askari ni kukagua. Ukiingiza tu namba ya gari kwenye post machine inasoma kwamba huyu mtu amekagua chombo chake na amepatiwa stika yanaenda kwa usalama. Kwa hiyo ni wajibu wako tu wewe mmiliki wa chombo cha moto au dereva kuhakikisha unafuata taratibu za kufanya ukaguzi wa chombo chako na kupatiwa stika yanaenda kwa usalama. Na taratibu hizo, ndugu mtangazaji, ni kama ifuatavyo. Kwanza ni lazima ili ufanye ombi la kupata stika kwenye mfumo, lazima uwe na kifaa kinachokuruhusu kuingia kwenye internet, yani kuingia kwenye mfumo.
Mhm. Ndio.
Na ukishakuwa na kifaa hicho, labda pengine ni laptop au simu janja, pengine kompyuta, unaingia kwenye browser yoyote, pengine Google au labda na browser yoyote ambayo inaweza kukufanikisha wewe kuingia.
Mm. Ndio. Kuingia kwa ndio, ndio.
Unaandika neno
Okay.
mimis@tpf.go.tz.
TZ, okay.
Hiyo ndio link ambayo itakuruhusu wewe kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa ukaguzi wa magari, na sio tu stika zinaenda kwa usalama, hata ukaguzi ule ambao nimeuzungumzia hapo awali, pengine gari imesababisha ajali au labda unataka kubadilisha gari yako rangi.
Mm.
Tunafahamu ukitaka kufanya process yoyote inayohusiana na gari, kubadilisha rangi au pengine kuchange, labda pengine ni gari yako binafsi lakini unataka kuifanya iwe ya biashara, lazima ukaikague kwa mkaguzi wa magari athibitishe ubora wake, ndio akupe go ahead ya kuendelea na taratibu zingine.
Mm. Mm.
Hali kadhalika kwenye stika. Kwa hiyo utakapoingia kwenye hiyo mimis@tpf.go.tz, moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa polisi. Utaona nembo ya polisi pale, na hapo utatakiwa ujisajili kwa kuingiza majina yako matatu, jinsia yako na namba yako ya simu ambayo inatumika. Baada ya hapo, ukishajaza hizo taarifa, chini kabisa utakuta kuna kitufe kinakuelekeza next. Baada ya hapo, uki next page itakuletea tena page nyingine inayokuuliza, je, wewe ni ombi jipya au ulishawahi kuomba? Kwa kama ulishawahi kuomba hata kumwombea mtu mwingine, utabonyeza pale kwenye ombi ulishawahi continue, kuna sehemu ambayo continue au endelea.
Ndio, ndio.
Na juu pale kabla hujafika hapo, lazima itakutaka mfumo utakutaka kuchagua lugha. Kwa wewe ndio utachagua, je, uendelee kujaza hiyo fomu kwa Kiingereza au Kiswahili.
Mm. Au Kiswahili.
Kwa baada ya kuchagua lugha, ukienda ukinext itakuletea hiyo ya kuchagua kama ni ombi jipya au kuendelea.
Mm.
Kwa kama ni ombi jipya utaklik ombi jipya. Baada ya hapo tayari ulishajisajili mwanzo kwa kujaza taarifa zako wewe za mmiliki, yani majina yako, namba zako za simu pamoja na jinsia yako, na umechagua lugha.
Mm.
Baada ya kujaza hiyo ombi jipya, uki next pale, labda ni ombi jipya au labda unaendelea, itakuletea peji ya kujaza taarifa za gari.
Mhm.
Ukifika pale kwenye peji ya kujaza taarifa za gari, juu kabisa itakutaka uchague, itakwambia choose a reason au chagua sababu ya ukaguzi.
Mm.
Ukiklik pale kwenye kile kiboksi pembeni italeta sababu nyingi za ukaguzi. Utakuta pale labda pengine ajali, kwa ajili ukaguzi kwa ajili ya ajali, ukaguzi kwa ajili ya stika nenda kwa usalama, ukaguzi kwa ajili ya kwenda LATRA, kubadilisha rangi na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo kama wewe ni mteja wa stika, unahitaji stika, utabonyeza stika ya nenda kwa usalama. Na ukibonyeza tu pale kwa stika nenda kwa usalama, moja kwa moja itajileta pale kwenye kile kijedwali. Utashuka chini, itakutaka uweke namba za gari. Ukishaweka tu namba ya gari, ndugu mtangazaji, mfumo utakujazia data zote za gari yako, kwa sababu tayari ulishajisajili mwanzo, na kupitia namba yako ya gari wewe, na taarifa zako zote zipo TRA.
Ndio.
Kwa hiyo umeshajaza pale sababu ya kufanya ukague ni stika nenda kwa usalama.
Ndio.
Nikiingiza tu namba yangu ya gari itaniletea hii gari ni aina fulani, labda ni saloon car au labda ni truck na vitu kama hivyo, itajaza mpaka mwisho.
Okay.
Na mwisho kabisa utakuta pale sehemu inakuambia uchague gari yako, je, ni saluni lakini ni private au ya biashara, au pengine ni minibus ya biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale wewe ndio, yani mfumo unakuelekeza kila kitu. Na baada ya kujaza taarifa hizo, mtangazaji, uta next. Ukisha next itakuja paragraph ambayo inakutaka uthibitishe taarifa zako. Je, namba yangu ya gari ni sahihi? Majina yangu yako sahihi? Je, chaguo nililofanya gari yangu kama ni private ni sahihi? Baada ya kujiridhisha namba yangu ya simu ni sahihi. Ukishajiridhisha kwamba vyote viko sahihi, una next tena. Lakini kama kuna kitu ambacho umekosea, unabaki unarudi kurekebisha, unaendelea. Kwa hiyo baada ya ukijiridhisha tu kwamba kiko sawa, una next, itakutengenezea control number. Na wakati ukishamaliza kuhakiki taarifa zako pale katika kuendelea, ukibonyeza next ili uendelee, mfumo pale kidogo saa ingine unajua mambo ya network, unaweza ukawa unasumbua, ukaona labda una load, ukilodi usibonyeze mara nyingi nyingi ukahisi wewe pengine haujabonyeza vizuri.
Ndio. Ndio.
Ukibonyeza mara nyingi unaudisturb mfumo, unakuletea control number nyingi ambazo hutajua ulipie ipi.
Okay.
Kwa hiyo ukishamaliza kuhakiki taarifa zako, next mara moja, tulia, acha mfumo uzunguke, itakuletea control number moja. Na ikishakuletea control number juu kabisa pale kuna sehemu itakuandikia Download invoice. Ukibonyeza pale inakuja risiti yako yenye control number.
Okay.
Utalipia hiyo control number, risiti uliolipia utaitunza.